Sasa leo tunaendelea na sehemu ya pili, Mungu mmoja katika asili. Wanafunuliwa wote katika asili. Sifa za pekee ambazo zinaonekana kwa Baba zinaonekana pia kwa Mwana, zinaonekana pia kwa Roho Mtakatifu. Juma lililopita tuliona sifa moja ya kuumba. Leo tuangalie tena nyingine ambayo inawafanya wawe ni Mungu mmoja. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wamefunuliwa, nafsi zote hizi tatu zinaabudiwa. Kwa sababu zote ni za kiungu na kwa sababu zote zimefunuliwa, zina uwezo wa kuumba, Mungu peke yake ndiye anayeabudiwa. Hakuna ibada inayofanywa kwa kiumbe yoyote. Ibada ni kwa Mungu, na msingi wa ibada uko hivi: viumbe wanamwabudu Mungu kwa sababu wameumbwa. Sisi tulioumbwa, wanadamu na malaika, tunapaswa kumwabudu Mungu kwa hiari na kwa upendo, na hiyo inafunua ya kwamba sisi ni viumbe, yeye ni muumbaji. Sasa Baba amefunuliwa, anaabudiwa. Mwana amefunuliwa, anaabudiwa. Roho Mtakatifu amefunuliwa, anaabudiwa. Na nafsi zote hizi zinapoabudiwa zinatufunulia ukweli ya kwamba hizi ni nafsi za kiungu. Ni nafsi tatu ndiyo, lakini katika utatu wao zinaunda Mungu mmoja. Suala la ibada, tendo la ibada linafanywa kwa Mungu peke yake, na ibada haifanywi kwa kiumbe. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 na mstari ule wa 10, neno la Mungu linasema, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.